Tupate kusikiza neno asubuhi ya leo. Nafasi hii ambayo Bwana ametupa tukapate kupata neno la Bwana asubuhi ya leo. Ni muda mrefu makanisa yamefungwa, lakini hatujapingwa kunena neno la Bwana kwa mataifa na kwa watu ambao wako tayari kusikiza neno hili la Bwana. Asubuhi ya leo nimebarikiwa kupata nafasi hii ya kunena nanyi asubuhi ya leo, na najua Bwana atakuwa baraka katika maisha yenu. Wale ambao mnaniona kupitia Facebook Live, pia nawakaribisha katika ibada hii ya leo, tupate kulipokea neno la Bwana, na Bwana atakuwa wa baraka maishani mwenyu, atakuwa wa ushindi maishani mwenyu. Wewe ambao unanisikiza ukiwa uko chini, ukiwa uko nyumbani kwako, katika nyumba yako, kupitia spika hizi ambazo tumeziweka nje, pia wewe nakukaribisha upate kupokea neno la Bwana mchana leo. Kristo alikufa akafufuka kwa ajili yako ili wewe upate kuokolewa. Asubuhi ya leo pia nataka niwape neno la Bwana ili Bwana apate kuwa baraka katika maisha yako. Haijalishi yale mambo watu wanapitia, wengine wanalia njaa, wengine wanalia ukosefu wa pesa, wengine wanalia mateso mengi ambayo tunapitia, lakini Kristo ndiye jibu la maisha yetu. Haijalishi ni magonjwa hayana tiba, lakini Bwana ndiye mponyaji wetu. Yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye tegemeo letu, yeye ndiye msaada wetu wa karibu. Kuna wakati kulikuwa na Ebola pia, ugonjwa kama huu ambao hukuwa na tiba, na tulipona, na siku ya leo tuko salama. Hakuna kile jambo Bwana hawezi. Msitishwe na korona, ukombozi wa Bwana. Bwana ni mwaminifu, wapendwa, watu wa Mitongo, yeye ndiye atatukomboa. Haijalishi hali, haijalishi mateso, haijalishi yale tunayopitia, Yesu ndiye mkombozi wetu. Yeye ndiye atatukomboa. Yeye ni mwaminifu. Hawezi kutuumba alafu atuache tuangamie na magonjwa. Hawezi kutuumba aache tuangamie dunia hii ya mateso. Yeye ni mwaminifu, atatuokoa na magonjwa haya ya korona. Nakumbuka juzi nilikuwa naona video nyingine ya China ambao madaktari wa China walikuwa wametumwa kule Italy. Walipofika Italy walipeana ushuhuda wa maana sana. Wakasema ya kwamba wakati walikuwa wanatembea nyumba kwa nyumba wakiwa wanapima watu temperature zao na magonjwa ya corona, walikuwa wanafika mari ile gari ambao wamekuja nayo ya kubeba watu inajaa. Wengine wanabidi wawaombee tu, waende bila kuwabeba, waombee tu. Wanapowakujia kesho kuwaombea, wanawapima tena. Wanapowapima tena wanakuta wamepona. Kwa hivyo kunao uweza wa uponyaji katika maisha yetu. Tusitishwe, tusiingiwe na uoga. Bwana ni mwaminifu, atatuokoa, atatukomboa, atatupigania. He is a faithful God. Nimemuona akitenda mambo makubwa na hata leo namuona akitenda mambo makubwa maishani mwenyu. Kristo alikufa, Friday akazikwa, na Jumapili ya leo inaonekana ya kwamba kulingana na Easter amefufuka. Na alipofufuka alisema, alipokuwa msalabani, alipokuwa anakata roho, alisema jambo moja la maana sana. Akasema yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Magonjwa yote yamekwisha. Mateso yote yamekwisha. Jambo moja la maana ni ya kwamba Kristo anao uwezo. Kule umbali Bwana amenitoa, amenionyesha uwezo wake, amenionyesha ukuu wake. So bila kutupa wakati, ningelipenda tuingie katika neno la Bwana. Karibisha wote mnaoniona kupitia Facebook. Mungu apate kuwabariki na kuwatenda mema. Twende katika kitabu cha John 20:12. Wewe ambao uko pamoja nami, John 20:12. John 20:12, neno la Bwana latuambia hivi, tupate kulipokea na Bwana atapata kuwabariki na kuwatenda mema. John 20:12. Aha, Zato Kayandala. John 20:12. What does the Bible say? 20:12. 20:12, neno la Bwana linatuambia kwamba akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi Mmoja kichwani cha mmoja, miguuni hapo alipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, mama, unalia nini? Kamwambia, kwa sababu mumemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. 14. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, mama, unalia nini? Akamtafuta, unamtafuta nani? Naye huku akadhani ya kuwa ni mtunza bustani. Akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yesu akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Bwana Rubani, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana usinishike kwa maana sijapata kwenda kwa Baba, lakini endeni kwa ndugu zenu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi wa habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya Jumapili, walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu na Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani, amani iwe kwenu. 20. Naye ikisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahia walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, nami ninawatuma nawapeleka ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametupa neno hili ya kwamba wakati alipofufuka waliokuwa wake waliingiwa na uoga. Alipofufuka waliokuwa wake waliingiwa na wasiwasi ya kwamba tutafaidikaje, tutasaidikaje ya kwamba Kristo ametuacha. Lakini jioni ya leo, haijalishi ile wasiwasi tunayo Kenya hii, haijalishi magonjwa ya korona ambayo yanatisha watu, lakini Kristo amefufuka mchana wa leo, ametupa ushindi, ametupa uweza, ametupa mamlaka. Haijalishi yale ambayo unaopitia mpendwa, haijalishi yale unaopitia mama, haijalishi unaopitia ndugu, Kristo ni mwaminifu. Mchana wa leo naenda kukuambia kwamba Kristo amefufuka, ameshinda mauti, ameshinda kifo. Na kama kweli ameshinda kifo, mamlaka ya giza hayana uwezo. Na kama kweli ameshinda kifo, hata korona haina uwezo. Na kama kweli ameshinda kifo, hata ekonomi ya Kenya haina uwezo. Haijalishi yale ambao unaopitia, lakini Kristo alishinda mauti. Maria alipomwona alijazwa na furaha, maana alifikiria yote yameisha, ya kwamba Kristo umefika mwisho, ya kwamba kanisa limefika mwisho. Lakini mchana wa leo, kama mtumishi wa Bwana anakuambia kwamba Kristo yu hai, Kristo yu hai, amefufuka kutoka katika wafu. Na kama ameshinda kifo, hata korona ameshinda, hata magonjwa ameyashinda. Nataka kuyatangazia ya kwamba hakuna jambo ambacho sio ngumu Katika Bwana. Kile unataka ujue ni ya kwamba upate kuelewa nyakati za Bwana. Nyakati huu ni wakati wa nini? Watu wanajificha, watu wanajing'ang'ania kujitetea, lakini jambo la maana wakati kama huu, Biblia inasema wakati dunia itatingizwa, Wakristo watakimbilia wapi? Ila kwake Bwana, ila kwake wewe Jehova, ambaye ndiye mwanzo na tena mwisho. Amefufuka Kristo, ukifo hakikumuweza, mauti hayakumuweza, magonjwa hayakumuweza, alifufuka kutoka katika wafu. Neno la Bwana linasema wote ambao watakaye kaa ndani yake hawatakuwa wa kushindwa, bali watakuwa wa kushinda. Wale ambao watakaa ndani yake Bwana hawatakuwa kupatwa na korona, hawatakuwa kufinywa na economy, bali watashinda. Israeli walikuwa katika jangwa, walikuwa katika desert. Kule hakukuwa na mandizi kama mitongoo, katika desert hakukuwa na chakula, hakukuwa na mito, katika desert hakukuwa na chochote. Lakini wapendwa wa Israeli walikula wakakunywa wakanona. Biblia inasema hata nguo zao hazikuisha. Mungu aliyelinda Israeli katika jangwa, Mungu aliyelinda Israeli katika jangwa, hakika Bwana atatulinda, atatuvukisha majaribu haya, atatuvukisha jangwa hili la mateso na shida, atatuvukisha jangwa hili la kuteseka na kusumbuka na economy na coronavirus. Mungu aliyelinda Israeli walipokuwa jangwani, Musa akawaambia Waisraeli, msisiwe na shaka, msiwe na mauoga. Wengine sasa wanafikiria kubackslide, wengine wanafikiria kufukuza bibi zao, wengine wanafikiria kurudi nyuma, wengine wanafikiria kuiba, maana economy imekuwa ngumu. Lakini shikilia hapo tu. Biblia inasema Bwana hawezi kutujaribu na majaribu ambayo hatuwezi kuvumilia. Yeye ni mwaminifu, hawezi kutuwekea majaribu ambayo anajua tunaweza kuangamia ndani yake. Yeye ni mwaminifu, atatubeba yeye Bwana, atatuinua yeye Bwana, atatuonekania. Kristo alipokuwa msalabani alisema yote yameisha. Kupitia viboko vyake msalabani sisi sote tumepona. Kufikia kufanyika laana msalabani sisi sote tumefunguliwa. Kupitia kufunguliwa kwake sisi sote tuko na amani. Bwana wewe mpendwa, ndugu wewe mpendwa, wacha nikupe moyo asubuhi ya leo. Kristo aliyekufa sababu yako. Mungu, Biblia inasema kwamba Kristo ndiye alikuwa utajiri wote wa Bwana. He was the most precious gift. He was the most precious wealth of God in the hands of God. Yeye ndiye alikuwa kitu cha dhamana sana. Yeye ndiye alikuwa yani utajiri wa maana sana katika mikono yake Bwana. Na Biblia inasema alipeana yeye kwetu ili sisi tusiangamie. Yesu hawezi peana kwetu alafu tuache tuangamie. You cannot give a precious thing to a human being that you let the humans to perish. We will not perish. Hatutaangamia, hatutaisha. Kristo ni mwaminifu. Jipe moyo mama, jipe moyo ndugu, jipe moyo mpendwa, jipe moyo mtu ametungo unayosikiza sauti yangu, jipe moyo katika Bwana. Bwana ni mwaminifu, hata ukimbilia wapi. Nilishtuka sana nikasikia vijana wengine wakisema hata mganga wa Tharaka alifunga uganga wake, akasema wacha aenda sikize bingu yake vile inaendelea. Ni uoga alikuwa nayo, akaenda akafunga biashara yake, akasema kweli hata kuoa hata mchawi amesimamishwa na corona, lakini sisi hatujasimamishwa wapendwa, ni serikali imeweka tu sheria, basi tumetii serikali, lakini injili tutaihubiri katika internet, tutaihubiri kupitia maon speaker, tutahubiri injili hii kila siku ya maisha yetu. Lakini Bwana ananiambia mchana wa leo nikawatie nguvu ya kwamba yeye yu hai, hajakufa. Sio kama Maria alikufa kitambo akazikwa. Yesu yu hai, Yesu yu hai, anafufuka katika wafu. Biblia inasema eko mkono wa kuume wa Bwana, anatuombea sisi, anatulilia sisi, anatutia nguvu sisi. Katika John 3:16 neno la Bwana linasema kwamba Yesu, Mungu aliupenda ulimwengu akapeana mwana wake wa pekee ili sisi tusipotee, ili sisi tusiangamie. Kristo alipeanwa ili sisi tukombolewe, ili sisi tusiangamie. That was the reason of God. Na ukipata kujua nyakati hii, kuna nyakati Israeli walipigwa na maadui wakajificha katika maandaki. Josefati akatuma akamwambia, enda ukahubiri Injili, enda ukainuke, ukaleta watu wangu mbele zake waadui zako, nami nitakutetea. Kulikuwa na wakati Huu kwa muda mrefu, watu ambao wamepitia katika shida na mateso, lakini Bwana atatupea ushindi. Our God is faithful. He shall strengthen us, he shall empower us, he shall give us victory. Yeye ni mwaminifu katika kila jambo, yeye ni mwaminifu. Katika kila mateso, yeye ni mwaminifu. In every valley, in every shadow of death, he is faithful. Job, Daudi alikuwa katika hali hii. Alafu walipokuwa katika hali hii, wengine wanajiongelesha, wengine wako na stress, wengine wako na mawazo mengi, wanashindwa tutafaulu aje, kazi itaendaje, kwa maisha yetu yataendaje, watoto wangu watakulaje. Lakini Daudi alipokuwa katika hii hali, Psalms 23 inasema kwamba alianza kujiongelesha mwenyewe na kujitia nguvu, akasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mbele ya majani mabichi unilaza. Sijui wewe unataka nini kuongeleshe unapoona TV yako vile wanaposema kunaendelea, unapoangalia economy, sijui wewe unajiongelesha aje. Lakini Daudi alisema hata nipitie katika uvuli wa mauti, hata katika mauti haya tunayopitia, hata nipitie katika uvuli wa mauti, sitaogopa. Bwana ni mwamba wangu, yeye ni kimbilio langu, yeye ni tegemeo langu. Usiogope mpendwa, usiogope mama, usiogope ndugu, usiogope wewe mama. Naona rais alipeana pesa kwa wana waimbaji ili wa entertain watu, lakini hakusahau, akasahau wachungaji. Angewapea nafasi hata kwa media, wao wanatia watu nguvu, maana at the end of this utasikia watu ma stress na ma depression na ma divorce katika familia, maana hakuna chakula, hakuna mbele, hakuna nyuma. People need to be encouraged. Watu wanahitaji kutia nguvu. Daudi akajitia nguvu mwenyewe, akasema hata kama nitapitia katika uvuli wa mauti, hata kama nitakosa pesa, hata kama nitakosa chakula, wapenda tuvumiliane. Mama vumilia mzee, mzee vumilia mama, kila mtapata mpate kuadjust. Sio lazima nyama, sio lazima ukule vitu vizuri. Vumilia na kile ambacho kiko. Na kumbuka saa hii wengine wanaweza ringa wanasema sikuli nyama nitaenda kwetu, lakini kuna wakati ulikuwa unakula kile ambacho kiko, ulikuwa unakula kile ambacho kiko. Kuna wakati mimi nilikuwa nakula kile ambacho kiko, sio kile mimi nataka. Nataka chapati, lakini pale kwa kabati ni githeri ambayo iko. Nataka kukula mchele, lakini pale kwa kabati ni unga ugali iko. Haijalishi ile hali unaopitia saa hii mama, haijalishi ile hali unaopitia saa hii mzee, lakini Bwana amenituma kwako, akaniambia jiongeleshe kama Ayubu. Kristo yu hai, anatuombea katika mkono wa kuume wa Bwana. Alisema yote yameisha, na hakika yote haya yameisha. Majaribu ya Ayubu, kama Ayubu angemkana Mungu, angeangamia katika majaribu yake. Sitafikia mahali pa Ayubu, hatujafikia hali ya Ayubu. Ni kakitu kadogo tu ka ugonjwa kanaitwa corona, lakini ni ka ekonomi kadogo tu. Hata kama unakosa kula na kukunywa, umenona tu vile ulivyokuwa, hujapunguza uzito, uko na afya njema. Afya ndiyo kitu cha maana. Ayubu akajaribiwa, na katika mateso yake Ayubu akamwambia Mungu, nisaidie Bwana, nisije nikakulaani na mdomo wangu. Kile ombi utaomba wewe mama na mzee, mwambie Mungu akusaidie, usije kumlaani Mungu kwa mdomo yako, sababu ya corona, sababu ya mateso, sababu ya kilio. Mwambie Mungu akusaidie, usije kumlaani Mungu na kumkana Mungu wakati huu wa mateso. Ayubu akamwambia Mungu, saidia mdomo yangu nisije nikanena kama mtu mjinga wakati wa mateso yangu, wakati wa majaribu yangu. Baba nisaidie nikasimame katika wokovu. Kale ambao unaoniona kupitia Facebook na watia nguvu, nawaambia kwamba mwambie tu Bwana akusaidie usipate kulaani Mungu kwa mateso, hata kama utakosa chakula. Mungu ni mwema, atakupigania, atakuonekania. Ayubu akaanza kusema, Daudi akasema na mdomo wake akasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yeye unilaza mbele ya majani mabichi, uniongoza katika njia zake, huiwisha nafsi yangu. Nafsi yangu mwabudu Bwana, amuru moyo wako mwabudu Bwana, amuru moyo wako imwinue Bwana, amuru roho yako isimame katika Bwana. Hata katika uvuli wa mauti sitaogopa. Ayubu akajitia nguvu, akasema hata ninapopitia katika kifo, hata kama nitanuka kifo, kinyekelea nkangakorokera gĩkuũ kĩrĩ mũhuru gĩkuũ ntekera Wapendwa, tusiogope, tusitishwe na magonjwa haya, tusitishwe na ekonomi hii. Nimewaambia Israeli walipitia katika jangwa, walipitia katika Rwanda. Rwanda hakukuwa na mandizi kama Metongo, Rwanda hakukuwa na maji, lakini wao walishiba, walikula wakakunywa. Bwana aliwashughulikia. Wapendwa, Bwana atatushughulikia. Wapendwa, Bwana atatuonekania. Wapendwa, Bwana atatupigania. Tujipe moyo katika Bwana, tujipe moyo katika Bwana, tujipe moyo katika Bwana. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Yote yamekwisha, mateso yamekwisha, kilio kimekwisha, uwe kukaa ukiwa kulala njaa kumekwisha. Jehova atatupigania, Jehova atatuonekania. Oh, mpendwa, usikubali kuingiwa na uoga, usikubali kutetemeka. Kile kilifanya Waisraeli wakufia jangwani ni kunung'unika kila wakati. Wanasema Murungu agototiga, Murungu atena batwe oito bakwa mpara. Lakini walipokuwa wananena vile, Musa alikuwa anawakemea, anawaambia etekeni Mwathani, simameni katika Bwana na Bwana atawatetea. Watu wa Metongo, tusiwe watu wa kunena mabaya juu ya Bwana, tusiwe watu wa kulaani Jehova, tukae katika Bwana. Bwana ni mwaminifu, atatupigania, atatuonekania, atatutetea. Wapendwa, tusimame katika Jehova. Hata kama serikali imetuwekea sheria, tufuate sheria za kunawa mikono, tufuate sheria za kufuata sheria, kila ambacho tunaambiwa tufanye tufanye, maana ugonjwa huu ni hatari, lakini sio hatari kushinda Bwana. Neno la Bwana linasema kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Wale watakaomwamini Bwana, Biblia inasema katika Mark 16:16, watakunywa sumu na hawataangamia, watakunywa sumu na hawataangamia, watakanyaga ngee na ngee haitawauma, haitawadhuru. Hii testimony ya kutoangamia, niko na ushuhuda wa kutoangamia. Kulikuwa na mchungaji mmoja katika mji wa Metongo aliyopewa sumu. Ilikuwa wakati wake wa mwisho akasema, mimi nafikiri nasikia kukufa, lakini sikubali kukufa, Bwana atanikomboa. Alipokuwa katika ile hali, Mungu akamletea uteo wa maziwa. Alipopokea ule uteo katika ulimwengu wa kiroho, alikuwa anaona ni kama ndoto. Alipoipokea ile uteo wa maziwa, alipoipokea alitapika, alipotapika akapona. Mpaka leo hii yuko hai. Mwaka huu tuliopita 2019, mchungaji wetu aliumwa na nyoka. Alipoumwa na nyoka alikaa masaa matatu, akakuja akazirai, akabebwa akapelekwa Meru. Alipopelekwa Meru, daktari akamuuliza, wewe mama, mbona sasa uko hai? Unasema umeumwa na nyoka. Hii nyoka imekuuma, hiyo unasema imekuuma. Sasa hivi unafaa uko hai, unafaa umekufa. Lakini sababu yake Bwana, yule mama hata leo yuko hai, anahubiri injili ya Bwana. Haijalishi ile sumu shetani ameachilia ya korona, lakini Bwana wa mabwana wa mabwana yu hai, mtetezi wetu, atatutetea, atatupigania, atatuonekania. Haijali economy. Nimeongea kuhusu economy. Nakwambia Waisraeli walikuwa jangwani, mahali ambapo hakuna maji, mahali ambapo hakuna maziwa, mahali ambapo hakuna miti, lakini walikula wanakunywa for 40 years, miaka 40 walikuwa wanakula, walikuwa wanakunywa. Mungu ni mwaminifu, he shall provide for us. Anatupa maziwa katika nchi ya mbali. Biblia inasema atatengeneza njia pasipo na njia. Watu wa Metongo, Bwana atatutengenezea njia pasipo na njia, atatuonekania pale ambapo peko na mateso, Bwana atatubadilisha. Biblia inasema yule adui atatupandia mabaya, Bwana atabadilisha kwa wema, atabadilisha kwa wema, atabadilisha kwa wema, atabadilisha kwa wema. Haijalishi yale unayopitia, lakini Bwana atabadilisha yote kwa wema watu, kwa wema wetu. Adui ameamua kutuangamiza, lakini Kristo Yesu anabadilisha yote kwa wema, anabadilisha yote kwa wema. Daudi akaendelea kujitia nguvu, akasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Usipungukiwa na imani ndugu, usipungukiwa na imani dada, usipungukiwa na imani Jehova upande wetu. Usibadilishe imani yako, usikate tamaa. Bwana ni mwaminifu hata katika uvuli huu wa mauti. Yesu yu hai. Kile nimeenda kuambia mchana wa leo ni kwamba Yesu yu hai. Yeye yu hai, hajakufa, yuko hai kututetea sisi, kutupigania sisi, yu hai. Wanafunzi walikuwa na uoga, wameingiwa na shaka, lakini Kristo yu hai. Akawatokea akawaambia, wanangu, msiwe na uoga, msiwe na shaka, Kristo mimi niko hai.
Na nitaendelea kuwatia nguvu. Hapo mwisho John 12:22 anasema kwamba nitawatumia Roho Mtakatifu. Kristo alipopaa juu mbinguni hakutuacha peke yetu, alitupea Roho Mtakatifu wa Bwana. That's why tunahubiri na mambo yanatendeka. That's why tunahubiri miujiza inatendeka. That's why tunanena na neno la Bwana linafanya kazi, maana hatuko peke yetu. Wewe unaofikiria tuko peke yetu, hatuko peke yetu mpendwa. Wacha nikupe habari njema. Kristo alituachia Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, mwalimu wetu, kiongozi wetu, mlinzi wetu. Yeye ndiye muhifadhi wetu, yeye ndiye anayefanya neno la Bwana liwe na uhai, ndiye anayefanya neno la Bwana liwe na nguvu, ndiye anayefanya anapohubiri injili hii inaingia katika moyo wako na unapata nguvu tena. Kristo Yesu ametuachia Roho wake ambaye ni Roho wa Bwana, atakaa ndani yetu watu wa Mitunguu, atatuinua, atatuhifadhi, atatutenda mema. Napomalizia, nataka tuombe pamoja nanyi ili Bwana apate kuwatia nguvu na kuonekania. Ukiwa hapo nyumbani, ukiwa hapo katika nyumba yako, ningelipenda tu amini pamoja nami. Wewe uliokuwa umevunjika moyo, wewe ulikuwa ambao unasikia kama ni Mungu yuko mbali na wewe, wewe ulikuwa una miss Jumapili na kusikia neno la Bwana. Bwana yuko pamoja nasi mchana wa leo. Nipate kuomba pamoja nami na Bwana atapata kuwabariki. Inamisha tu kichwa chako kama uamini pamoja nami. Hata wale wanaoniona kupitia Facebook Live, na wakaribisha pia nyinyi muamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako sababu ya wana wako. Baba, wale wanaopitia mateso na vilio Jehova Jireh, naja mbele zako ukapata kuwabariki, upate kuwainua. Nakemea roho ya uoga, roho ya uoga na kuogopa, naikemea katika jina la Yesu Kristo. Roho ya panic naikemea katika jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasema kwamba ulitupa Roho Mtakatifu, sio roho wa uoga, sio roho wa kuogopa, bali ni roho wa ujasiri. Naomba wote wanaonitazama kupitia Facebook internationally na nationally, natangaza Baba ukapate kuwatia nguvu, upate kuonekania. Wale wanaonisikiza kupitia speaker ambayo tumeweka hapa juu, Baba natangaza ukapate kuwatia nguvu. Kuna yule mama hana mkate, kuna yule mama ambaye kazi amefutwa, hana mbele wala hana nyuma. Baba, landlord anamsukuma huko na huko. Baba, naomba kwa katika maisha ya landlord, wala wanaokaa katika nyumba zao, watu wote wakapate kuelewana. Hakuna ambaye anasukuma mwingine akafikiria kujiua ama kujiangamiza. Oh Bwana wa mabwana, naomba neema yako ikapate kutusatiri sisi, kila mtu akapate kuelewa mwingine, mama akaelewe mzee, mzee akaelewe mama. Neema yako ikapate kushuka juu ya jamii zote, neema yako ikapate kushuka juu ya familia zote, neema yako ikapate kushuka juu ya familia zote katika jina la Yesu Kristo. Na yule ambaye anasikia moyo wake umevunjika mbele zake Bwana, asubuhi ya leo namtia nguvu, namtia nguvu katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema nitatazama macho yangu wapi? Bali nitainua macho yangu juu, nitazame juu mbinguni, maana msaada wangu hupatikana juu mbinguni. Msaada wako uko katika Bwana mama, msaada wako katika Bwana ndugu, msaada wako katika Bwana kijana. Yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye anajua kesho yetu. Binadamu anaweza kuambia imekwisha. Hata minister wa health alituambia tujiandae kwa mabaya, lakini natangaza hakuna mabaya atatupata sisi. Sisi ni zaidi ya washindi. Tumeshinda corona, tumeshinda magonjwa, tumeshinda economy, tumeona tuko na ushuhuda ya kwamba Bwana umetupigania. Kuna miaka tulikuwa mahasla, tulikuwa watu wa kung'ang'ana kukula na kuteseka, lakini Baba ulituinua, na kama ulituinua hata leo tutasurvive. Kuna wakati tulikuwa machokoraa, lakini Bwana ulitubariki. Wewe uliyetubariki wakati ule tulikuwa machokoraa, leo hii Baba unajua unatenda kutubariki na kutenda mema. Naombea jamii zote, mama na vijana na wasichana na wale wanaotembea njiani pia wanaosikia neno hili, naombea neema ya Bwana ikapate kuwatosha. Naombea utukufu wa Bwana ukapate kuwatosha. Wale wanaotazama kupitia Facebook Live, natangaza pia neema ya Bwana ikapate kuwatosha, wapate kuwabariki, wapate kuwainua na wapate kuwatenda mema. Baba, neema yako na amani yako ikatawale katika mji wa Mitunguu. Kila roho ya uoga na ikemea, kila roho ya panic na ikemea katika jina la Yesu Kristo. Watu wasikaone korona, bali wamuone Mungu anayeshinda korona. Wale wanaomjua Mungu wao hawatatishwa na dunia, hawatatishwa na dunia, bali wataona Mungu mkuu. Kama vile Daudi alivyoona Goliathi, akamwambia, wewe Goliathi, unafikiria wewe ni mkubwa sana, lakini nakuja kwako kwa mamlaka ya Bwana. Bwana uliyemtukana wewe korona, unafikiria kwamba wewe ni mkubwa sana, nakuja kwako kwa mamlaka ya Kristo ya wana wa Mungu unaotesa. Kwa mamlaka ya Bwana natangaza ukapotee jinsi ulivyokuja, ukaangamia na ukapatikane tena Katika dunia hii, katika jina la Yesu Kristo. Sitaki tusahau wale ambao wanaopitia mambo mazito kama taifa za Italy na Spain na America na South Africa. Baba, taifa hizi ambazo zinapitia mateso na mauchungu, naomba neema yako juu yao. Naombea hata wale walio Nairobi wamefungiwa kule Nairobi, naomba neema yako juu yao, naomba utukufu wako juu yao. Wale wanaopitia mateso na vilio, naomba neema yako juu yao, kawabariki na ukawatende mema, neema yako ikawatoshe katika jina la Yesu Kristo. Baba, naombea madaktari wetu wasije kuvuta kazi sababu ya magonjwa haya, wasije kutoroka kutibu watu sababu ya magonjwa hapa. Wape moyo wa imani, wape moyo wa nguvu, ili wapate kutreat wale ambao ni wagonjwa. Naomba serikali pia zile pesa wametenga za magonjwa haya wakapata kuzitumia vizuri, na kataro ya corruption katika zile fedha watu wakatumikia vizuri na serikali ikapata kusimama. Naombea serikali ya Mitongom, serikali ya Meru County, serikali zote 47 plus the national government, na waweka mbele zako ukapata kuwabariki, ukapata kuwapigania. Tukaungane pamoja, tukasahau matofauti zetu, tukapigana huyu adui ambaye haonekani, lakini Bwana wewe ndiye unayemwona na wewe ndiye utamwangamiza. Na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini. Mpe Bwana shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele.